Sema kwenye baadhi ya radio, kuna rekodi tuliiweka Simba haizungumzwi kokote pale. Mi bahati nzuri naishi sana katika rekodi, ingawa si mara zote huwa zinaaminika, lakini napenda kusafiria rekodi. Mwishoni mwa miaka ya 70, Athmani Mambo Sasa, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Mohamed Bakar na wenzi wao kina marehemu Abdallah Mwenye Mkuu, George Kulagwa Best, Thueni Ali na wengine walifanya lile ambalo halijawahi kufanyika duniani. Naona sasa hivi mitandao ya CAF na baadhi yenu mmekuwa mnaandika kwamba halijafanyika Afrika, duniani. Nilisema vile miaka mitatu nyuma na nilirudia leo kwamba unapoteza goli 4-0 nyumbani kwako, unakwenda kushinda away goli 5-0, halijawahi kufanyika. Narudia, sio Afrika, duniani. Na wakati ule nawakumbuka, niliwaambia wanahabari, naweka quiz, naweka challenge, atakayeniambia kama kuna klabu ishafanya kwenye Continental Champions, iwe South America, iwe North America, iwe Asia, iwe Europe, anambie kwamba kuna klabu ishawahi kufanya hivyo. Unafungwa kwako nyumbani 4, unaenda kushinda 5. Nikamwambia hii inatakiwa iwekwe katika kitabu kile cha rekodi, mnakiita nini? Guinness Book. Lakini bahati mbaya mpaka leo haijawekwa, lakini najua itawekwa, na kwa kile tutakachokifanya Jumamosi, basi inshallah kitawekwa katika rekodi ya dunia. Wale katika nchi nyingine wangejengewa japo visanamu vidogo vidogo vikawa vinakaa pale nje ya uwanja. Ni rekodi kubwa, tena sio ujengewe hapa pale, mechi hiyo ichezwe Independence Stadium, tena mbele ya rais wao wa nchi wakati ule mzee wetu Kenneth Kaunda. Na walisafiri hapa kwa treni ya Tazara. Wakati ule treni ya Tazara ndio mpya mpya kabisa, nadhani na mwaka mmoja au miaka miwili mpya. Treni ya Tazara ilivyokuwa na upya wake ilikuwa kama unapanda Emirates hivi. Mimi nimeipanda miaka mingi kidogo tunasoma Mbeya, ilikuwa kama unapanda Emirates. Standard ya first class yake ilikuwa ni balaa. Sasa tulikwenda kule kwa treni mpaka Pilimposhi, kapanda basi mpaka Lusaka, tukaenda kumpa mtu 5. Serikali ikawachukulia ndege wakati wa kurudi. Tulipewa kocha wa muda marehemu Joe Bendera, alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndiye alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo hii rekodi hii nimeisema vizuri na kwa utaratibu ili nyinyi wanahabari na Watanzania muone katika mpira lolote linawezekana. Yaani linawezekana kabisa. Kikubwa hapa ni mioyo ya wachezaji wetu kubeba hicho kitu, inawezekana. Sio siri, juzi hatukucheza vizuri. Niliandika na naendelea kusema na yani naisema tu wala sina haya. Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka unauliza tumerogwa? Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira? Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana, lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4-0, lakini ukaona kuna kitu yani imetokea fluke, unafungwa, unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba na possess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumia message, washabiki wa Simba wanapush, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati goli 5.
Wanatakiwa 110%. Narudia, ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo, kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100%, hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, hatuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, hatuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake iko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate, yani siwe 5-1. Ikiwa iwe labda 5-0 ama 6-1 ama 6-0 na kuendelea kuendelea. Wanaweza wakiamua, wanaweza, no doubt. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kwamba tumetolewa katika competition hii, kwa sababu katika kitu tunachokiamini sasa hivi, yani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoka katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao, lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semi final. Si kwamba tunawadharau Kaizer, si kwamba Kaizer ni timu ya kawaida, ni timu nzuri, lakini hawawezi kuwa bora kuliko Simba ile tunaijua sisi. Dakika 90 zile tukitumia jasho jingi, concentration ikawa 100%, no mistakes, I'm sure tunakwenda semi final. Nitazunguka kwenye media ku promote mechi na kuwaomba washabiki waje, na nina hakika watakuja na nina hakika watashangilia, na tunaanzia leo kwenda mazoezini pale kuwapa nguvu wachezaji wetu, kuwapa spirit wachezaji wetu, na hata nyinyi mna session waandishi ya dakika 15 kuzungumza na coaches kule kwenye Bunju. Yote ni katika kuwa encourage wachezaji wetu waone hii jamii ya Watanzania hii inawategemea wao. Na look, tunakwenda kutengeneza records kubwa, kushinda hii peke yake 5-0 kwenye stage hii pia ni rekodi nyingine. Wataandikwa kwa wino wa dhahabu. Leo ni zaidi ya miaka 42 tunawasimulia hapa kina Mohamed Kajole Machela na kina Abdallah Mwinyi Mkuu na kina George Kulagwa na kina Athmani Mambosasa. 42 years nimekaa hapa kwenye press na wataja mashujaa walichokifanya kule Independence Stadium Zambia. Why baada ya miaka 40 hawa kina Chama kina Boko kisiwe kizazi hiki, msemaji mwingine wa Simba akawa sehemu kama hii anawahadithi kwa watakachokifanya Jumamosi. Maisha ya mpira, maisha ya mcheza mpira, maisha ya binadamu ni historia, legacy ulioacha. Mchezaji hukumbuku kwa kuwafunga sijui hizi timu za kawaida za ligi, nisizitaje kwa majina, goli 2 goli 3, unakumbukwa katika mechi kubwa kama hizi. Yaani aishi lazima ataandikwa historia yake kama atamaliza pale kwa clean sheet, alafu watu wamefunga goli 5 kule au zaidi. They can if they want. Kama wataki, kama wapambane, hatuwezi. Tutaishia 3-1, bado tutaishia tumejitahidi sana. Hatutaki kujitahidi, tunataka tufuzu. Watanzania wana Simba wanataka kufuzu, hawataki neno la kujitahidi lisiwe, tusiliandae ile neno. Mechi imeisha 2-0, wamejitahidi kwa, hatutaki kujitahidi. Simba sio timu ya kujitahidi. Simba ni timu ya kwenda kufuzu, lazima tufikie target. Support ya washabiki ni kubwa sana mitandaoni. Ukiisoma mitandao ya kijamii, kila mwana Simba ana hope kwa sababu wanaiamini timu yao, wanajua performance yao. Tuliwafunga Platinums 4-0, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Tuliwafunga Vita 4, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Utopolo pamoja na kushangilia kwao tushawapiga 4 hapa, kwa nini tushindwe kuwafunga Kaizer Chiefs? Ameshangilia kweli rafiki zangu, na kuhangaika na yao nashangilia na We mwenzio anasoma university, we unahangaika darasa saba hujafaulu mtihani, unalalamika kweli, unashangilia. Akili za kindezi hizi sijawahi kuona duniani, kwamba unafurahia alofeli darasa saba, alofeli university, wewe form 4 umepata zero, tena mpaka Kiswahili umepata zero. Shekhe, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu.